Sana. Tumpigie makofi mengi sana kumtia moyo na kumpa pole. Amezungumza hapa spika mstaafu, spika na naibu spika wa bunge kuzungumzia mitihani mikubwa iliyowahi kumkuta mzee Malecela. Siko katika dhamira ya kukumbusha mitihani yake, lakini nyinyi ni mashuhuda. Sisi ambao tuko karibu katika familia hii kwa muda mrefu, leo William ni kijana wake wanne tunamzika. Kwa ufahamu wangu, miaka takriban 25 au 26 iliyopita tulianza na Senyagwa, tukaja na marehemu Ipyana, tukaja na dada Mwele Malecela, leo tuna William. Kwa hiyo mtaona ni jinsi gani ambavyo mzee wetu huyu Mungu amemjalia na kumtia nguvu ya hali ya juu sana. Jana alipokuja kutoka Moshi, alikuja kwa gari. Alipofika nyumbani kwake pale Seaview, wakati nataka tumzungumze naye kumpa taarifa ya maandalizi ya shughuli yetu hii ya leo, alikuwa amekaa kwenye kiti, lakini tulikuwa wachache tu, watu kama 10 hivi au 15. Tukatarajia mzee hatakuwa hata na muda wa dakika 10 kukaa na sisi, au rather atazungumza akiwa amekaa. Lakini mzee Malecela akasema, vijana wangu, naomba nisimame kuzungumza na nyinyi. Naomba tumpigie makofi. Kama nimesikia vizuri jana, baba ulisema una miaka 89. Mungu akikuweka hai na inshallah Mwenyezi Mungu akuweke hai, mwakani utatimiza miaka 90. Tumpigie makofi. Lakini pamoja na mitihani yake yote hiyo, mzee Malecela na leo alisema nitashiriki na vijana wangu, nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mkamilishe jambo mlilolianza kule Mvumi. Kwa heshima na taadhima kubwa, nichukue nafasi hii kumuita mzee wetu, waziri mkuu mstaafu, makamu wa kwanza rais mstaafu, mzee John Samuel Malecela, uje uzungumze na hadhara hii na utupe neno kutoka kwako. Karibu sana baba. Tunaomba tusimame wote na tumpigie makofi mengi mzee wetu.
Naomba mkae. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika haya mambo ya kisiasa na mikutano ya hadhara ya kuzungumza na watu kama ninavyozungumza na nyinyi, kunahitajika somo moja la muhimu sana, ni la kuangalia nyuso na ukaona hivi kweli bado wananisikiliza au wamechoka. Mimi jibu langu nikiwaangalia ninyi wote mmekaa, hata mama, mara nyingine hata makalio yanaanza kuuma. Ndugu zangu, kwa hiyo mimi sitafanya hotuba. Mimi nina mambo mawili ya kusema. La kwanza kwa ukoo wa Malecela. Kwa ukoo wa Malecela tunataka tuwaahidi wote waliosema mema hapa juu ya mwanangu kwamba sisi yale yote mema walioyasema ukoo wa kina Malecela tuyachukue kama ni nyota ya kutuongoza, weni kama mwongozo kwetu. La sivyo Basi tutakuwa ni watu wa ajabu sana. La pili, nataka niwashukuru sana ninyi wote mlioko hapa, pamoja na kuchoka, lakini mmetuvumilia. Kwa kweli kwenu sina chochote cha kuwapa, ila ninamuomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema anayegawa vyote awajalie nyinyi moyo huu mwema wa kushirikiana na wenzenu, na moyo huo ukazidi kujengeka na kuendelea milini mwenu. Ndugu zangu, nikizidisha hapo nitakuwa sina uamini wa mimi ninayeyasema. Ndugu zangu, nirudie tena, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Sasa labda tukiendelea na taratibu, tutaanza na mzee ili aage kabisa na akimaliza aweze kusafiri kwenda Dodoma kwa usafiri wa ndege au usafiri wa basi. Tuna ndege inaondoka saa 9 pale uwanja wa ndege Terminal 3, lakini pia kuna basi ambalo linaondoka asubuhi kesho saa 1 pale Seaview. Kwa hiyo bado tuna nafasi kwenye ndege. Naomba muone Samuel Malichela kwa ajili ya kuandika majina, na unataka kwenda na basi pia nafasi zipo kwa ajili ya kwenda Dodoma kesho. Hebu naomba space hapo. Kamati, naomba mnisaidie sasa kuinua watu kuanzia upande huu. Kaka Paul na timu yako tafadhali naomba mje mwage. Kwa utaratibu mliokaa, jioni tu, familia naomba mje mwage, mkifuatiwa na wengine walio nyuma yenu. Naomba nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa mstaafu, kaka yangu mdogo wangu Paul Makonda. Alikuwa rafiki mzuri sana na rafiki mkubwa wa marehemu William. Karibu sana kaka. Nitambue DJ maarufu Dar es Salaam John Dilinga. Marehemu Lemutus alikuwa ni mwana old school mzuri. Karibuni. Tunapandia huko, tunaingilia huko juu, tunashuka huku kulia, na tuomba tufanye haraka. Natambua uwepo wa Vunja Bei, dada yangu Rita Paulsen, karibu sana. Tutambue pia uwepo wa mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, sawa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Abdalla Bulembo, karibu sana. Meya mstaafu.